Elimu ni chombo kinachoweza kufungua milango ya fursa nyingi na kubadilisha maisha katika viwango vya juu kabisa. Kwa vijana kuweka kipaumbele kwenye elimu, sio tu kwa maana ya kuhudhuria shule au kufaulu vizuri, bali ni kujenga shauku ya kupenda kujifunza siku zote ili kupata ujuzi utakaokusaidia katika maisha yako yote. Karibu tujifunze umuhimu wa kuipa elimu kipaumbele katika maisha yako na vipi unaweza kufaidika na hili. Kwanza tuangalie nini umuhimu wa elimu kwenye maisha yetu. Hapa tunaweza kupitia mambo matano ili kupima umuhimu wa elimu katika maisha yetu. Jambo la kwanza, elimu ni msingi wa maarifa na ujuzi. Iwe ni kujifunza kusoma na kuandika katika shule ya awali au maarifa maalum katika elimu ya ngazi za juu, ujuzi unaopatikana katika mazingira ya elimu siku zote ni muhimu sana na utafaa kwa changamoto za dunia tunayoishi. Kuna mengi yanayoambatana na kile unachojifunza na yana umuhimu zaidi, japo mara nyingi huwa sio malengo makuu. Vitu kama kujifunza kufikiri kwa kina, kujifunza kutatua matatizo, kujifunza kuwasiliana, kujifunza ushirikiano katika kazi na wengine. Haya yote au sehemu yake ni matokeo ya yule atakayepitia kujifunza elimu fulani, na ana uwezekano mkubwa sana wa kuyajua haya ambayo sasa ni zana muhimu sana kwa mafanikio katika nyanja mbalimbali maishani. Jambo la pili, elimu hukuwezesha kujitegemea. Maarifa ni nguvu, na ukiwa na ujuzi fulani ni rahisi sana kujenga uwezo wa kufanya maamuzi ya busara kuhusu maisha yako. Ukifikia pointi hii, inamaanisha sasa wewe unaweza kujitegemea, hatua ambayo mlango wake umefunguliwa na elimu iliyokupa mwanga wa kuweza kuelewa haki zako, wajibu wako na kuelewa mazingira yanayokuzunguka. Mtu aliyeelimika ana uwezo zaidi wa kujitetea, kujisimamia, kujiongoza na kukabiliana na changamoto zozote zile, tena kwa kujiamini. Na hii ni faida ya elimu. Faida ya tatu, elimu ni fursa ya kiuchumi. Siku zote kwenye jamii zetu, elimu ni kiashiria kikubwa cha mafanikio ya kiuchumi. Japo kwa sasa tuna uhakika wa kuwa kufaulu vizuri darasani sio uhalisia wa maisha mazuri nje ya darasa mara zote. Inaweza ikawa hivyo na inaweza isiwe hivyo. Na ndipo tofauti kati ya kwenda shule na kuelimika inapotokea. Kwenda shule ni jambo moja na kuelimika ni jambo lingine. Lakini hili la kuelimika ndio muhimu zaidi na linahitajika hata kama hukupata bahati ya kwenda shule. Na habari njema ni kwamba ndiyo, inawezekana ukaelimika bila kwenda darasani. Kikubwa ni kuhakikisha unajifunza elimu ya mazingira yanayokuzunguka kulingana na shauku, mapenzi na uwezo wako. Jiboreshe na kujiweka tayari kwenye jambo fulani, kwani hata fomula ya bahati inasema maandalizi yakikutana na fursa, basi bahati hutokea. Kwa hiyo, jiandalie bahati yako. Faida ya nne, elimu husaidia kuona thamani ya wengine. Elimu husaidia kukuza ushirikiano wa kijamii na kiraia. Inasaidia watu kuelewa nafasi zao katika jamii na kuthamini nafasi za wengine pia. Mwenye elimu anajua fika kuwa elimu aliyonayo ni yake, lakini thamani ya elimu hiyo huonekana inapotumika kusaidia wengine. Na mwenye elimu hana wasiwasi wa kuipoteza elimu yake, kwani hakuna anayeweza kuichukua elimu yako. Kwa hiyo mwenye elimu siku zote anajua umuhimu wa kuwathamini wengine, kwani kila mtu anayo thamani sehemu fulani kwenye maisha. Kwa hiyo hata katika taifa, raia wakipata elimu watakuwa na uwezekano mkubwa wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiraia, kujitolea na kutetea mabadiliko chanya katika jamii yao. Faida ya tano, elimu husaidia ukuaji binafsi na kuridhika. Kupitia mlango wa elimu, tunajifunza mitazamo mbalimbali, tunajifunza tamaduni na taratibu za wengine, mawazo mbalimbali, na hivyo kupanua upeo na fikra zetu katika mambo mbalimbali. Utafutaji wa maarifa unaweza kuwa safari ya kujiridhisha sana na yale utakayojifunza au utakayoyaona na kuyaelewa vizuri. Ni pale unapoamua kuchagua mtindo fulani wa maisha wenye tija kwako na jamii yako, sababu elimu imekusaidia kuona na kujisikia kuwa una lengo au kusudi fulani maishani mwako. Kuishi bila kuyumbishwa na mambo ya mpito ni faida kubwa sana ya kuwa na elimu. Nini umejifunza kwenye somo la leo? Kuna faida gani nyingine ya elimu unayoifahamu ambayo mimi sikuizungumzia? Tafadhali tuambie hapo chini kwenye comment section. Usisahau pia ku-share somo hili na mtu mwingine ambaye unaona atajifunza kitu fulani. Tuendelee kuijenga jamii yetu kuwa bora zaidi. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hapa ni Success Path Network, each one teach one.